Tumeagizwa na rais mwenyewe kwa sababu ya hali ya hewa vile inaelekea kwamba kila idara ya serikali lazima ipande miti kiasi fulani.
Na tunahimiza kwanza tufunze watoto wetu mapema mapema jinsi ya kuchunga mazingira na jinsi ya kupanda miti na kutunza, sio kupanda tu, na kutunza miti mpaka wakati mti unapokua.
Wanafunzi wengi wamekuwa wakiulizia kama wangepata ile chance ya kuwa wanapata hayo mafunzo. Kwa kweli sisi kama Gichugu tuko na furaha, tuwashukuru tume ya Mashere ambao wamekubali tutumie machini zao kufanya hayo mafunzo hapa.
Watu wa Arabuni mnajua wanatengeza mabarabara kwa jangwa na wanahitaji watu ambao wana ujuzi huu zaidi, na Kenya hasa tuko na hiyo nafasi. Hasa tukisema Mount Kenya Region, we are the only school that is teaching this program. Come and learn.
Ni mzuri. Hii course itatusaidia kama mavijana. Unajua wanasemanga my skill, my future. Itatusaidia.
We want to appeal to the government to ensure that they are able to put restrictions to the bush slaughters that are happening in our country, and also illegal DHC, that is donkey hide trade, which we know is might be happening in some of the quarters within our country. But there is still a gap in terms of knowledge and the importance of treatment of donkeys by our farmers.
The national government structures, basing on from the Nyumba Kumi initiative all the way up to the sub-county, the division, sub-county, and even at the national level, will be able to activate our structures so that any illegal trade, any illegal businesses that are taking place, we are able to curb that business, and we are able to ensure that donkeys are kept safe and sound.